ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Nadhani mu buheri wa afya, mnaendelea vizuri na majukumu yenu. Mimi pia niko poa. Bwana watazamaji na wasikilizaji wa ACL Media, leo nipo na wazazi. Leo tutaenda kuongelea kidogo kuhusu wazazi. Mzazi bwana ndio mwenye dhamana ya mwanaye katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Yeye ndo anajua hatima ya mwanaye kuanzia kwenye ukuaji hadi anapofikia hatua ya kujitambua. Sasa mzazi usipokuwa stable katika malezi ya mwanao, utakumbana na changamoto nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zitakukwaza na zitaleta picha nyingine kwenye jamii. Atakavyoishi mwanao kwenye jamii itamsumbua sana hapo mbeleni kutokana na wewe. Kwa wazazi tulio wengi, naona ni kama chanzo cha watoto wenu kupoteza matumaini. Unakuta mzazi maybe hatuombei, lakini kuna mambo mengi kwenye maisha. Sawa. Sometimes unakuta ni single mother au unakuta ni baba anaishi na mwanae, au unakuta saa nyingine wametengana tu, wako tofauti tofauti. Lakini je, unamleaje mwanao ule ambao upo naye hapo nyumbani? Unamleaje? Je, unamlea katika maadili ya kidini au unamlea katika maadili ya kihuni au unamlea katika maadili ya, yaani mtoto unamfanya anakuwa na hali fulani hivi ya kukata tamaa tangia akiwa mdogo. The way unavyomtreat, je, unamtendea haki? Unakuta sometimes tunaharibu watoto wenyewe. Jamii inapaswa ijue kwamba mtoto wako wewe kama mzazi, wewe ndio mwalimu wa kwanza katika malezi ya mwanao kabla hajaenda katika taasisi kama za ufundishaji kama shule. Unapaswa wewe tayari zile key frames zile ambazo mtoto anatakiwa kuwa nazo, unatakiwa wewe tayari uwe umeshaziunda vizuri za kumfanya yeye aweze kuendana na jamii anamoishi. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana walio wengi afya yao ya akili kuyumba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia background amepitia mambo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine yanaumiza. Kwa hiyo unakuta mtoto tayari wengine anakuwa ni mtu ambaye yuko ni mtu wa kujitenga tu muda mwingi sana. Yaani anakuwa amejitenga au muda mwingi anakuwa na tabia fulani hivi ambayo ukijaribu kutafakari na ukijaribu kuangalia au ukijaribu kukaa naye utajua kabisa kwamba huyu mtoto ana shida. Kuna wale wataalamu wa saikolojia ambao pia ni hila katika matatizo ya watu kama hao, lakini imebainika kwamba chanzo ni wazazi. Kwa wazazi bwana, tujitahidi sana katika malezi ya watoto wetu. Unapomlea katika upendo, hata anapoenda kuishi na familia yake, lakini pia na jamii, au anapokuwa kazini, anakuwa na upendo wa namna hiyo hiyo. Unakuta mzazi umepata mtoto kwa namna moja au nyingine, yamkini inaweza kawa ni bahati mbaya au ni mipango, lakini maisha ndo yanayokubadilisha, maisha ndo yanayoamua uishi na wazazi wote wawili au uwe mwenyewe au vipi. Sometimes wazazi wanaweza kawa wote wawili, lakini namna gani unamlea mwanao? Namna gani unamlea mwanao? Kwa sababu lawama zimekuwa nyingi kwamba kwa nini? Ukiangalia kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii, the way wanavyo behave vijana walio wengi, kiukweli haiendani na maisha yetu ya Kiafrika.
Yani tunavuka kabisa mipaka, afu wanaona it's normal, yani wanaona tu kawaida kwamba wakifanya hivyo ni sawa. Lakini chanzo ni hawa wazazi ambao wanawatumia watoto wao sometimes kama mitaji. Unakuta ni mtoto wa kike anaanza mahusiano ya kimapenzi akiwa mdogo sana, lakini mzazi anamtumia kama mtaji katika kujipatia kipato. Kwa sasa unakuta kuna msongamano wa mambo mengi. Unakuta mtoto tayari anaenda kwenye ndoa akiwa na umri mdogo. Hata serikali yetu mnaona inapiga vita sana swala la early marriage. Kwa unakuta anaingia kwenye ndoa akiwa na umri mdogo sana, lakini ndoa anayokutana nayo sio sahihi. Amemnyima haki ya elimu ambayo ingemfanya huyo mtoto aweze kutimiza ndoto zake. Lakini mzazi wewe, kutokana na ugumu wa maisha, kutokana na changamoto unazopitia tangia mimba ya huyo mtoto mpaka anapokuwa, ulipitia maswaiba mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kama umepitia hizo shida unazihamishia kwa mwanao. The way unavyomtreat utakuta unamtukana. Tangia ile mimba ulionayo unaweza ukasema tu mtu anakuambia hongera, naona mama Kija sasa hivi, lakini unasema mimi bwana hapa nimebeba mwizi tu. Mimi hapa nimebeba tu. Yaani tayari unamuumbia mwanao tangu akiwa tumboni. Kwa anapozaliwa anakuwa na hali ambayo wewe mwenyewe unakuwa unashangaa why. Na anapozaliwa tayari unakuwa na machungu either labda ya babake hamkuwa vizuri. So unajua changamoto zipo kwenye maisha, kuna kukwaruzana, lakini pia kuna wakati mnapendana, nafikia kuna wakati hamko tena wote kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta inakuwa wewe zile hasira unazipeleka kwa mwanao. Kwa hiyo unakuta mtoto anaishi maisha ya shida sana. Unakuta kazi anafanya kazi kubwa. Yaani muda wa kwenda kusoma, wa kwenda shule, akifika shule mtoto anakutana na shida kwa walimu. Unakuta mwanafunzi kila siku anachelewa namba. Unakuta kila siku mtoto akikaa darasani anakuwa mtu wa mawazo tu, ana reflect ya nyumbani. Akirudi nyumbani huyo huyo atafute mboga, achote maji, asafishe nyumba. Asubuhi mtoto anaamka saa 11. Anafanya kazi zote, lakini haumappreciate, haukubali anachokifanya, haumpongezi. Kwa sababu sometimes kuna reward pamoja na punishment. Je, huo unafanya hivyo? Anapofanya vizuri unamsifia, anapofanya vibaya unamuonya, au unamuonya azifu unapambana na adui. Wakati ni mtoto wako umemzaa mwenyewe. Kwa hiyo mtoto anakuwa sugu, anakuwa na roho ya kigaidi, anakuwa na roho ya kinyama, kwa sababu malezi aliyopewa na mzazi wake kwa namna moja au nyingine sio mazuri. Amepitia maisha magumu sana. Kwa hiyo unakuta mtoto anaathirika since akiwa mdogo, anapokuja sasa kwenye ulimwengu. Japo wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Je, ni kweli? Ni kweli iko hivyo? Kwa sababu wazazi wa sasa hivi tunawafunza? Hatuwafunzi. Kwa hiyo unakuta wanakutana na walimwengu tena. Kwa walimwengu wanakutana na hali ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa na depression, Anakuwa na sonona ambayo inamfanya maisha yake yanakuwa ya tabu. Kazini hawezi kukaa na watu. Anapokuwa kwenye mahusiano hawezi kudumu. Anapokuwa na jamii tu anayoishi tayari yeye ni mtu wa vurugu vurugu tu, anakuwa anajitenga tenga, lakini pia hapendi, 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 anakuwa na roho ya majuto sana. Wewe unahisi ni kwa nini? Ni kwa sababu tangu akiwa mdogo alilelewa katika mazingira magumu sana ambayo kiukweli sio mazuri. Kwa wazazi bwana, tujitahidi sana. Unapokuwa na watoto wako, walee katika upendo, wape heshima na watakuheshimu wewe pia. That's why unakuta mtoto anapokuwa lawama zinakuwa nyingi kwamba amesoma, amefanya nini, lakini hawakumbuki wazazi. Kuna mengi sana nyuma ya pazia. Yaani kuna mengi sana nyuma ya pazia iliyojificha, mpaka unakuta mtoto anafanya hivyo katika hali ya kawaida tu. Haiwezekani. Uishi na mtu kwa upendo, Uko unampenda, unaishi naye vizuri. Je, wewe unahisi kwa nini baadaye hakujali? Background yako unatakiwa pia uangalie, msiwe ni watu wa lawama tu. Angalia background. Je, ulimtendea haki au ni alikuwa alisoma kwa vibarua? Una uwezo kabisa we mdogo, lakini tayari una roho ya uchungu ambayo unamvisha mtoto wako. Mtoto anakuja kuwa sio mtoto mwema kwa watu. Walimu shuleni wanamshindwa kwa sababu yako wewe mzazi. Kwa hiyo kuitwa mzazi ni dhamana kubwa, na tunafahamu wazazi tunawapenda sana. Nyie ni wazazi wetu, nyie ni miungu ya pili duniani. Bila nyie sisi hatuwezi kusurvive. Tunahitaji baraka zenu, tunahitaji upendo kutoka kwenu, tunahitaji fadhila kutoka kwenu, tunahitaji kuwa appreciated na kuwa affiliated kutoka kwenu, ili tuweze kuwa watu kamili kwenye jamii, tuweze kuishi na kufanya yale ambayo ni mema. Kwa hiyo unakuta saa nyingine baadaye unapozeeka unaanza kublame, yaani mzazi unakuwa una blame, nina watoto wengi lakini hakuna anayenisaidia. Je, kumbuka wewe ulimleaje mwanao? Ulimleaje? Au tunaweza tu kulaumu sana, hatukumbuki tulikotoka. Kwa bwana, mvishe mtoto wako, mvishe nguo ambazo ni za matumaini mbeleni, muonyeshe upendo, mfundishe maadili ya dini. Lakini pia kama ni watoto wa kike, unajua kabisa kwamba wanapofika chuo ndo wanajua namna ya kutolewa out, ndo mnaita kwamba wanatoka na masponsa na nini. Hapana, tayari unapokuwa mzazi, hebu ule mtoto mzoeshe. Mzoeshe. Kuna siku na shilingi 5,000, nenda naye, toka naye out, imetoka kanisani. Ayazoee mazingira. Kuna sehemu ambazo ni nzuri, wanaokaa mijini hata vijijini, kuna sehemu za kwenda ni kama kurefresh. Kwa hiyo unavyoenda pale unawanunulia tu hata soda, biskuti, wanakuwa pale wanaangalia ile mazingira, wanakuwa wanabadilisha. Ile hali inamfanya mtoto abadilishe mazingira, na mazingira hayo yanamfanya tayari awe katika hatua fulani ya kimaisha. Kwa hiyo mindset yake inakuwa imebadilika kutokana na nini? Na mazingira yale anayokutana nayo. Amezoea mazingira ya nyumbani tu, anaingia sebuleni, anatoka nje, anafagia uwanja, anaenda shambani. Lakini mpeleke, akishazoea hayo mazingira tayari utakuwa umemjenga, na baadaye hatakuwa na mchecheto tuseme, na vitu vidogo vidogo tayari anakuwa ameshazoeshwa nyumbani kwao. Hiyo kitu inaleta mambo fulani hivi ambayo ni mazuri sana, na kwenye jamii mtoto wako anakuwa ni role model fulani hivi amazing. Kwa hiyo sasa wazazi tuwe tunaangalia pande zote. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nataka kukiongelea ambacho kina kera sometimes, lakini sometimes pia kinaleta huzuni kwa vijana walio wengi. Unakuta mzazi ana watoto labda 5 au 6 au 10. Lakini katika watoto wote hao kunakuwa na yule ambaye ni namba 1 ambaye ndo yuko moyoni mwake. Yeye ndo priority. Kwa hiyo wewe mwenzangu na mimi, unajichetua huko, unajibanabana, unaenda hapo unamtunza mzazi wako kwa hali yoyote ile, lakini still bado hauthaminiki. Yaani ule mchango wako unaopeleka unamtunza, hakuoni kabisa kama kuna kitu unachokifanya kwake. Still bado ataanza tu kukufanyaje? Kukubagua. Sasa hicho kitu nilichogundua kinawakatisha vijana wengi sana kutoa msaada kwa wazazi. Inawafanya sasa kunakuwa na gap kubwa sana la chuki baina yao. Kunakuwa na chuki sana kwa familia, kwa sababu anaonekana huyu anapendelewa lakini huyu ndo anaumia. Kwa hiyo unakuta mambo hayaendi. Lakini ni kwa sababu gani iko hivyo? Msingi wa malezi kutokea wakiwa wadogo, walilelewa katika maadili gani? Kwa hiyo unakuta walilelewa katika ubaguzi. Huyu hapa yuko hivi, huyu hapa yuko hivi. Lakini still bado wewe, kwa sababu unajua wewe ni mzazi wako, ufanyaje? Ujipinde, ujibanebane, uishi maisha ya kawaida ili uweze kumridhisha mzazi. Lakini kumbe kuna watu wanaoumia, lakini tunaona kwamba tunavyo laumika kwamba hamsaidii mzazi wake nini. Je, unajua anayoyapitia huyo mtoto?
Unajua anayokutana nayo wakati anaishi hapo kwao, wewe unahisi ni kwa nini? Unaanza tu kulaumu kwamba yuko hivi, yuko hivi. No, yani jamii inabidi tuamke, tujifunze pia. Unaambiwa no research, no right to speak. So you have to be very careful. Unatakiwa uangalie kwamba bwana, hichi kitu kiko hivi, hichi kitu kinaendana na hali ya maisha, hiki kitu hakiendani na hali ya maisha, lakini pia unatakiwa uwe unafikiria sana katika maamuzi yako unayoyafanya. Hekima na busara itumike zaidi kuliko nguvu na akili nyingi. Kwa jamani, wazazi tunawapenda, nyie ni wazazi wetu, lakini na sisi basi mtujali. Naomba mtulee vizuri katika maadili mema. Tunapoenda kwenye jamii, tunapoenda kukutana na walimwengu, tuwe basi ni watu wema, ambao na sisi ni tunakuwa taifa la kesho lenye ustawi. Waswahili wanasema sustainable development, yani tunakuwa na sustainability ya maisha. Kwa hiyo unakuwa na ustawi ambao mwisho wa siku na wao utakuja kuwa na kizazi ambacho ni kizuri. Ili kuepukana na hizi sintofahamu za maeneo ya kazini, maeneo ya shuleni, maeneo ya wapi, tujitahidi sana wazazi wa kipindi hiki. Nadhani kipindi cha nyuma kidogo mambo yalikuwa ni mazuri, lakini sasa hivi kumekuwa na mchanganyo, kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia hapo katikati yamewafanya wengi tuwaige ya nje zaidi kuliko maadili yetu ya Kiafrika. That's why unakuta tayari tunaishi kizunguzungu hivi. Mtoto anapokuwa tayari hayuko katika yale maadili ambayo yanahitajika. Kwa hiyo sasa sisi wana ACL Media, kama tunavyosema African Community Life, lazima tuenzi maisha yetu ili tuweze kuwa sawa katika maendeleo yetu na taifa kiujumla. Bwana, mimi naitwa The Icon Queen. Nadhani umejifunza kitu hapo. Leo nilikuwa na wazazi kidogo, na wenyewe wapate kitu ili tuweze kuendana na hadhi yetu. Ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nazidi kukumbusha mtazamaji uendelee kulike, kusubscribe, lakini kushare ili tuweze kupata elimu wote kwa pamoja, lakini tuweze kumove on na kufanya mambo ya msingi ili tuweze kuwa na ustawi mzuri katika taifa letu. Mimi nawapenda sana, nasema bye bye.